ولهذا ثبت في الصحيحين، tazama ikithubutu katika Bukhari na Muslim, ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj. Yule aliye na uwezo akaamrishwa katika vijana aoe. Leo yashangaza hili jambo, yani mambo ya ajabu sana. Utapata wazazi wengi wakanyagia vijana wao kuoa, jambo la bado wewe bado, mbona wewe hujiweki nafasi yake ulivyokuwa kama yeye, ulikuwa hutamani kuoa katika umri kama ule? Maadamu Allah subhanahu wa ta'ala amekupa njia ya riziki, basi oa. Haketi wewe, nataka kusoma, nataka kusoma, nataka kusoma, endelea. Lakini wewe una shahwa, ni binadamu. Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba ni binadamu, watamani oa. Mtume sana anasema ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj. Mtume sallam ahimiza vijana kuoa. Hasa usiwe wewe wahimiza vijana wasioe. Kuna watu utishiana haswa, usioe utapata taabu wewe, alafu huwezi kusoma vizuri. Aliyekudanganya nani? Hawezi kusoma vizuri wale wanaokesha na masimu ndo hawasomi. Lakini mtu aliyeoa na akili yake imetulia, huyo bila shaka ndio atatafuta ilmu vizuri sana, iwe ilmu ya dini, iwe ikiwa ilmu ya dini. Ukioa soma vizuri, utakuja ya dunia hii, microbata na microkuku, vitu sahali kabisa, vichwa tu vya binadamu wamekaa wakaandika vya kushindia nini wewe. Kwa haya mambo yatakana yaangaliwe. Ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Na lau kama watu wangefanyia kazi ya hadithi, wallahi ufisadi mwingi ungeondoka katika mujtamaa, mwingi sana, ufisadi mwingi ungeondoka. Lakini leo jitoto limefika miaka 20 halijaoa, limeketi tu 25. Unajua sunna kuona miaka 25, nani anakuambia kuna sunna hiyo? Mtume sallama akiona miaka 25 ashakuwa mtume? Hajakuwa mtume, ni kitu sudfa imetokea kuwa ameoa na miaka 25 ameoa hivyo, lakini haija sunna ni kuoa. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Oa maadamu Allah amekupa nafasi, oa maadamu wewe baba Allah amekupa nafasi na waweza kumsimamia mtoto wako. Haidhuru bwana yuko form 2 form 3, hiyo haijalishi. No, anaoa anayosoma skuli, kuna ubaya gani? Mbona mafumaniwa watu wengi tu vijana, mko form 1 afumaniwa na mtoto wa watu wa kike yule, mbona ile wamustaajabu nalo hivi? Mustaajabu kwa mtoto mdogo ameoa. Na ndio maana nikasema kuwa katika mujtamaa wetu tunaoishi, ukaona vijana hawajui kubeba masuhulia kwa sababu wamelelewa katika utendekezaji kama huu. Yeye ajiona bado mdogo tu, miaka 20, 21, 20, bado mdogo tu, mpaka awajibaba zimaa, bado yuwala yuwanwa, amtegemea mzazi wake nyumbani, ndio kila kitu asimamie, kwa sababu watu wapewe majukumu. Tuyawache, turudi hapa. Waman lam yastati' fa alayhi bisawm, ambaye hawezi basi afunge. Hawafunga vijana, hawa vijana wafunga kweli hao? Hebu angalieni vizuri. Hawa asema mimi siwezi, afunga basi. Hii somo ya vijana hii, hii sunna hii ya vijana, waambiwa wafunge. Sasa toto lala tu kila kitu, alafu waliowi, si balaa tu hizi, wallahi balaa. Anakula tu anakula. Sasa wewe unaona kile chakula kitenda wapi? Na haowi. Hebu oneni huruma hao watoto ambaye hawezi kufunga. Bwana baba, hebu msimamie kwa hisani zako. Tuomba kwa shafaa yani. Jamani, waozesheni vijana, wapata tabu hawa. Manake kufunga hawezi na huku kuoa hajaoa, huyu ataishi vipi huyo mtu? Apata tabu. Wallahu almusta'an. Waman lam yastati' fa alayhi bisawm. Ikiwa hufungi na wewe ni kijana, basi wewe una hatari. Mtume sallam amekuelekeza ufunge, fa innahu lahu wija, ndio kizuizi chako kutokamana na machafu ukifanya ibada ya somo. Wallahu almusta'an.